Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan tayyiban kathiran mubarakan fih. Mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wa ahla al-majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd. La mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazee wangu, ndugu zangu, maustadhi wenzangu, kama brother alivyotangulia kuzungumza, lengo kubwa la vikao hivi ni kukumbushana kwa kufuata maagizo na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipomwambia wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Amri kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri kwa ummati wake, labda itakavyoelekezwa vinginevyo, lakini amri yoyote anayopewa mtume basi jua ni amri kwa ummati wake vile vile. Na zile ambazo zilikuwa ni za mtume tu hazituhusu sisi, basi zina maelezo yake maalum. Kwa hiyo maelezo ya kwamba mtume akumbushe na sisi vile vile yanatuhusu, tukumbushane. Na moja katika faida za kukumbushana ni kwamba waumini wananufaika pale wanapokumbushana. Ukiona watu wanakumbushana halafu hawanufaiki, basi sifa ya imani ina mashaka ndani yao. Na kukumbushwa haina maana ya kwamba wewe ni mtu muovu, haina maana wewe haujui kitu, na ndio maana ya kukumbushwa. Katika Uislamu leo hakuna jambo jipya ambalo mtu anaweza kuja nalo, hata kama amesoma wapi. Hawezi kuja na kitu kipya. Sana sana atakuja kufafanua na kuongeza maelezo ya ziada katika vile ambavyo watu wanavijua, au kurekebisha ya vile watu wanavyovijua, lakini kwa maana aje na kitu kipya hakuna. Sasa lengo la mazungumzo yetu haya ni kukumbushana katika vile ambavyo tunavijua. Mada ambayo tumepanga tuizungumze tu kwa pamoja, kwa sababu mimi sitakuwa mzungumzaji peke yangu, sote inshallah tutahusika katika kuizungumza mada hii. Nataka tuzungumze ikhtilafu katika dini, lakini pia Allah akituwezesha tuzungumze na vidhibiti vyake. Ikhtilafu katika dini na vidhibiti vyake, hiyo ikhtilafu katika dini. Kwa nini tuzungumze ikhtilafu? Ndio tunaanza sasa. Katika kipindi kilichopita wanawachuoni wengi walikuwa hawapendelei ikhtilafu kuzungumzwa katika majlisi za kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu unaokutana nao msikitini au kwenye muhadhara, wengi wao ni watu ambao wana elimu ya kawaida ya dini, ambayo ni elimu ile ya kujua namna ya utekelezaji wa ibada zao, na wameichukua kutoka kwa mashehe ambao wanawaamini.
Ndani yake hakuna ikhtilafu ya aina yoyote wanayoijua. Kwa hiyo kuzungumzia ikhtilafu kwa watu hawa ni kutaka kuwavuruga, kwa sababu wao washaambiwa hiki ni hivi, hiki ni hivi, hiki ni hivi. Kwa hiyo wanawachuoni wakasema mbele ya awamu nas, neno ile linalotumika kwenye sheria, awamu nas ni wale watu wa kawaida wenye elimu ya kawaida ya msingi tu ya utekelezaji wa ibada. Hawa hawazungumziwi ikhtilafu, kwamba Imam Shafi kasema hivi, Imam Malik kasema hivi. Hii ukiwaletea unawavuruga. Lakini kwa nini sisi tumekuja kuzungumza ikhtilafu? Bali sio mimi tu, sasa hivi ikhtilafu inazungumzwa kila sehemu na vidhibiti vya ikhtilafu. Kwa nini hali imebadilika? Hali imebadilika kwa sababu ulimwengu wa Kiislamu ulivyo sasa hivi ni tofauti na ule wa nyuma. Afrika Mashariki yote miaka ya nyuma iliyopita madhehebu ilikuwa ni mamoja tu. Madhehebu Imam Shafi kwisha, mashehe wote, fatwa zote zinazotoka ni fatwa za madhehebu Imam Shafi. Utakachoambiwa na shekhe hapa kisiwani ndicho utakachokwenda kuambiwa na shekhe Lamu, ndicho utakachokwenda kuambiwa na shekhe Komoro, ndio hicho, hawabadilishi kwa sababu madhehebu ni mamoja tu, ni madhehebu ya Imam Shafi. Madhehebu ya Imam Malik yapo huko Sudani, sijui wapi. Mtanzania mpaka aje akutane na Msudani aone vitu vya tofauti ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo kuna haja gani ya kusema Imam Maliki hapa kasema hivi? Ikabaki masala ya ikhtilafu yanazungumzwa kwenye vyumba vya madarasa. Kwa wale ambao wanasoma elimu ya juu, hao ndio walikuwa wakiambiwa hapa Imam Malik kasema hivi, hapa Imam Shafi kasema hivi, kwa ajili ya kujua madhehebu mbalimbali. Sasa hivi ndani ya Tanzania karibu madhehebu yote manne yana wafuasi. Tanzania sasa hivi kuna Imam Shafi, kuna Imam Malik, kuna Abu Hanifa, kuna Imam Ahmad bin Hanbal, wote wamo. Na watu mchanganyiko, watu wanaswali misikiti hiyo hiyo, wanaswali msikiti huu. Ikhtilafu zimeanza kuwavuruga watu. Mbona huyu anaswali hivi? Mbona huyu anafanya hivi? Mbona huyu anafanya hivi? Tayari zile ikhtilafu ambazo wanawachuoni walisema zisiingie kwa Waislamu zimeshaingia, kwa sababu madhehebu yameshachanganyika. Matokeo ya kuingia ikhtilafu hizi, kumeingia mizozo baina ya Waislamu. Mizozo imeingiaje? Mzozo umeingia, wazee wamesoma fiqh Imam Shafi, wanaitisha mwalimu aje awasomeshe watoto wao. Mwalimu pengine aweza kukuta kasoma madrasa ambayo inasomesha madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, anakuja kwenye kijiji au anaenda kwenye mtaa ambao wafuasi walioko pale wazazi madhehebu ya Imam Shafi, watu wamesoma Babu Majaa, watu wamesoma Muqaddimatul Hadramia, watu wamesoma Robo al-Ibada. Sasa wanakuta watoto wao wanafanya vitu tofauti na wao wanavyojua. Hivi vitu mmevitoa wapi? Lugha inayokuja sema hii ni dini mpya mmekuja nayo, hii ni dini mpya mmekuja nayo. Kwa sababu gani? Hajui huyu mtu kwamba kuna madhehebu mengine ambayo yeye pia yanamuhusu, wana mtazamo huu. Hapa sasa ikaja mashekhe wanasema sasa hivi Waislamu lazima waelezwe ikhtilafu na waelezwe kanuni za ikhtilafu ili sasa kuondosha hii mizozo. Waislamu ambao wanaingia kwenye nembo ya Ahlu Sunna wal Jamaa wote, hata kama mtu hajui kwa ufafanuzi, lakini anamjua Abu Hanifa kwamba ni imamu katika maimamu wetu wa Kiislamu Ahlu Sunna wal Jamaa. Anamjua Imam Malik hata kama ni kwa jina tu, anamjua Imam Shafi, anamjua Imam Ahmad bin Hanbal, na hawana wasiwasi naye, ni katika maimamu wetu, mashehe zetu wakubwa ambao ndio wameufundisha Uislamu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mitazamo ya Imam Ahmad pengine mtu haijui, anajua tu Imam Ahmad ni imamu wetu, Lakini Imam Ahmad anasemaje katika swala la kutenguka udhu mwanamume anapogusana na mwanamke? Hajui. Sasa anaposikia mtu kwamba ukimgusa mwanamke udhu haujaharibika, asema hii dini mpya hii mmetuletea dini mpya. Lau angejua huyo mtu kwamba mtazamo huu ni wa Imam Ahmad, asingeweza kusema kwamba hii ni dini mpya. Kwa nini? Kwa sababu anamjua Imam Ahmad na anajua kwamba Imam Ahmad ni katika maimamu wetu. Hapa ndio mashekhe akasema lazima ikhtilafu zielezwe, angalau ile ilmu ya ikhtilafu ya msingi kila Muislamu awe nayo, ili akiona jambo hata kama pengine hajawahi kulisikia, lakini ajue inawezekana katika maimamu wetu yuko ambaye ana msimamo huu. Kwa hiyo hata akitaka kulijua atamuuliza yule aliyemwona nalo, shekhe, huu ni msimamo wa imamu gani? Haitokuja tena umetuletea dini mpya. Hili jamani ndio lengo la muhadhara wetu huu wa leo. Na hapa tunapowazungumzia maimamu ndipo panapopatikana kauli moja maarufu sana kwamba ikhtilafu kimsingi kabisa inagawanyika makundi mawili. Kuna ikhtilafu inayokubalika na ikhtilafu isiyokubalika. Hapa napo Muislamu anatakiwa kujua ikhtilafu inayokubalika ni ipi, ikhtilafu isiyokubalika ni ipi, ili ikitokea Muislamu anakhtalifiana na mwenzake ajue tunakhtalifiana kwenye ikhtilafu gani. Kwa sababu wakati mwingine tunaingia kwenye mizozo, kumbe ikhtilafu tuliyokuwa nayo ni ikhtilafu ya kawaida. Niwape mfano. Leo hii kuna baadhi ya Waislamu wanapokuwa safarini, mtu amesafiri ameenda sehemu ambayo sio kwao, akafika akapata msikiti, akaingia msikitini, anaweza kuangalia swala hiyo ya kwanza atakayofika watu ni watu wa aina gani. Akiwaona tu kwamba wanaenda tofauti na vile yeye alivyozoea kule anakotoka, huo msikiti hawezi kuswali tena. Na inawezekana huyo mtu akakaa eneo hilo asiswali jamaa wala asiswali tena msikitini mpaka atakaporudi. Akiulizwa kwa nini ulikuwa huswali msikitini, atakwambia nimekwenda msikiti hawasomi kunuti, nimekuta msikiti hawasomi kunuti. Au kinyume chake, nimeenda msikiti wenyewe wanasoma kunuti asubuhi, sasa msikiti gani nimekuswali? Au mtu akwambia bwana, nimekwenda msikitini pale naona imamu anasoma sisikii bismillah, kwa mimi nikaacha kuswali msikiti ule, kwa hiyo msikiti sio wa kwetu. Na kinyume chake kwamba mimi nimekwenda msikitini bwana, msikiti naona kile imamu akisoma bismillah kwa sauti kubwa, sasa nikaona sio msikiti ule, sio wa kwetu. Hatujui ikhtilafu gani inakubalika, ikhtilafu gani haikubaliki. Unatakiwa Muislamu ukiona hizi ikhtilafu tu ujue kwamba hii inakubalika, hainizuii mimi hii kushirikiana na hawa watu, na hii haikubaliki, hawa nitajitenga nao. Hili ndio lengo la muhadhara huu. Cha kwanza kabisa tunachoanza nacho, naomba nisimame kidogo. Tunaanza na misingi ya dini yetu, au tunasema vyanzo vya sheria ya dini yetu. Samahani, naandika Kiarabu lakini najua watu wote Waislamu Kiarabu hata kama mtu hajui sana cha kuzungumza, lakini hiki cha kisheria watu kinajulikana. Vyanzo, tukisema vyanzo tunakusudia nini? Kitu chochote kile ambacho kipo, hasa vitu ambavyo ni vya maana, lazima, hasa tukizungumza vitu vinavyoongoza watu, hata vyama, sakosi, sijui vitu gani, vya umoja umoja tu, kuna umoja umoja mwingi tuijenge, Hivi vyote vyama hivi vinakuwa na kanuni, kanuni ambazo kila mtu anatakiwa azifuate ambaye yuko ndani ya kile chama au ule umoja au ile taasisi. Hizi kanuni hazichukuliwi tu popote. Kanuni hizi zinakuwa na vyanzo vyake. Huwezi ukaja kwenye taasisi ya watu alafu ukaja ukaleta kanuni haipo kwenye kile chanzo cha ile jumuiya, ukasema jamani, hapa hatutakiwi kufanya kitu hiki. Utaulizwa hilo umelipata wapi? Kwa sababu kama ni umoja wetu, umoja wetu una kanuni zake na kuna chanzo ambacho ndio hizo kanuni zimo humo ndani. Sasa wewe ukileta kanuni haimo kwenye hicho chanzo, ndio utakaulizwa umeipata wapi hii. Sasa Uislamu ni mkubwa kuliko vyote hivyo. Uislamu una vyanzo. Vyanzo vya Uislamu ambavyo Waislamu wamekubaliana wote bila kutofautiana ni vyanzo hivi vinne. Kuna Qur'ani na Sunna ambavyo hivi ndio vinaitwa vyanzo vikuu. Vyanzo vikuu vya dini yetu ni Qur'ani na Sunna. Halafu vyanzo saidizi vya Qur'ani na Sunna ni ijma na qiyas. Tumesema hivi ni vile vilivyokubaliwa au watu walivyokubaliana, kwa maana kwamba viko vingi chini ya kiasi, kuna vidudu vingi, lakini hivyo vina wengine wanavikubali, wengine wanavikataa, lakini hivyo watu wote wanavikubali. Yaani watu wamekubaliana kwamba vyanzo ambavyo Waislamu tunakubaliana wote kwamba hivi ni vyanzo vyetu ni Qur'ani, Sunna, ijma na qiyas. Qur'ani inajulikana, Sunna inajulikana, ijma ni nini? Ijma ni makubaliano, makubaliano ya wanawazuoni waliofikia daraja fulani. Sio kila mwanawachuoni, wanawachuoni waliofikia daraja fulani ambayo inaitwa darajatul ijtihad, daraja ya kujitahidi. Kujitahidi huku ni kwenye dini. Kujitahidi kwenye dini kuna vigezo vyake na utaratibu wake. Hawa watu wakikubaliana juu ya jambo fulani bila kupinga yoyote katika wao, inaitwa ijma. Ndio inaitwa ijma, makubaliano ya yaani Waislamu wakishasema hili jambo wanawachuoni wamekubaliana, maana yake hilo halina mushkeli. Halafu tunakuja kwenye kiasi. Kiasi ni nini? Kuna lugha zile za kisheria, lakini nataka nitumie lugha ya kawaida. Hapa tuliposema hapa kuna ijtihadi, kiasi, ijtihadi ndio inazaa hii ijma. Yaani watu wanapojitahidi wakakubaliana juu ya hukumu ya jambo fulani inakuwa ijma. Sasa kiasi ni ile ijtihadi yenyewe, kwa sababu kiasi ni sehemu ya ijtihadi. Ijtihadi inakusanya vitu vingi, lakini kiasi ni sehemu ya, na ndiyo sehemu kubwa ya ijtihadi. Kwa maelezo wanasema kwamba katika sheria ya Kiislamu Qur'ani haikuja kuzungumza kila jambo na hukumu yake kwa kulitaja hili hukumu yake hii, hii hukumu yake, wala mtume pia hakutaja kila kitu. Lakini Qur'ani imeweka misingi, sunna ya mtume imeweka misingi au imetafsiri misingi iliyopo ndani ya Qur'ani, misingi ambayo ikitumika inatupa majibu ya vitu ambavyo tunakabiliana navyo. Na hapo ndipo panapofanyika kitu kinaitwa ijtihadi, kwa kuitumia hiyo misingi iliyomo ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika moja ya njia za ijtihadi ni kufanya kiasi. Kiasi ni kufananisha, kwa lugha fupi, kufananisha jambo na jambo kwa sababu ya kitu kinachokusanya mambo mawili haya, kisha lile la pili ukalipa hukumu ya lile la kwanza kwa sababu ya kufanana kwao.
Nafikiri lugha inaeleweka. Mfano, sisi tuna vinywaji katika Qur'ani, kuna vinywaji vimeharamishwa. Kinywaji kilichoharamishwa ni pombe. Lakini sisi tukisema pombe kwenye lugha ya Kiswahili ni pombe, kila pombe ikitengenezwa na chochote kile ni pombe. Lakini neno lililotumika kwenye Qur'ani ambalo ni khamr, hii sio kila pombe, hii ni pombe maalum iliyotengenezwa na vitu maalum. Lakini ndio neno lililotumika kwenye Qur'ani. Maana yake ikija pombe au kikijwa kinywaji, tuseme kinywaji, tuseme pombe, kimekuja kinywaji hakiitwi khamri kwenye lugha ya Kiarabu. Hukumu yake nini? Sheikh unaulizwa hukumu ya kinywaji hiki nini? Kwa mfano Tusker. Mfano Tusker imetajwa wapi kwenye Qur'ani au sunna ya Mtume? Hakuna. Sasa kwa nini Tusker tunaiunganisha na khamri? Utasema Tusker ni pombe kwa maana ni khamri. Kwa lugha gani? Khamri ni pombe maalum iliyotengenezwa kwa tende au kwa zabibu kama sikosei. Lakini kuna pombe imetengenezwa kwa miwa, wakati wa Mtume haikuwepo. Haiitwi khamri kwa Kiarabu. Itakuwaje haramu? Kwa nini wewe unasema ni haramu wakati haikutajwa? Mwenyezi Mungu akasema khamri, hakusema gongo, kwa sababu hizi zina majina. Sasa ili tuweze kujua gongo ni halali ama ni haramu, tunatafuta hii khamri. Ndio sasa watu wanakuja kufanya kiasi hapa. Hivi khamri kwa nini imekuwa haramu? Khamri kwa nini imekuwa haramu? Kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatafsiri neno khamri. Sawa? Mtume anasema kullu muskirin khamrun, chochote kinacholewesha ni khamri. Mtume anajua kwamba khamri ni pombe maalum, imetengenezwa vitu maalum, na Mwarabu akisema khamri anakusudia hicho. Lakini Mtume sasa anatanua ufahamu wa Waislamu, msije mkabaki kwenye jina. Hapa kuna sifa. Hii sifa ndiyo iliyosababisha ule uharamu. Sifa hii ikipatikana kwenye kinywaji chochote, hicho kinywaji kitabeba hukumu hii ya khamri. Ndio watu wanakuja kusema kwamba sasa gongo ni haramu. Kwa nini gongo ni haramu? Kwa sababu gongo inalewesha, na Mtume anasema kila kinacholewesha ni sawa na khamri. Sasa hii mifano iko mingi sana ya kisheria na hukumu nyingi. Leo unaambiwa jambo hili ni halali au hili ni haramu, lakini ukilitafuta ndani ya Qur'ani kwa maana ya kwamba limetajwa hivyo huwezi kulipata. Kwamba kwenye sunna ya Mtume limetajwa kwa jina huwezi kulipata. Lakini limepatikanaje uhalali wake na uharamu wake? Watu wametumia kiasi ambayo ni sehemu ya ijtihadi mpaka kufika kwenye, na katika masomo ya sheria somo hili ndio gumu zaidi kuliko masomo yote, somo la usulul fiqh. Usulul fiqh ndio somo ambalo ndani yake unakuja kusoma kiasi, na somo la kiasi ndani ya usulul fiqh ndio somo gumu kuliko masomo yote ndani ya usulul fiqh, kwa sababu hapa ndipo pamekaa, yani ukiwa mtu anajiweka kwenye mtego ni hapa, kwa sababu wewe utakapozungumza halali na haramu, maana yake unazungumza kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nafasi moja ngumu kuliko nafasi zote. Sasa ndiyo maana kukawa wanawachuoni wameweka sifa maalum, lazima mtu afikie kwenye sifa hizi, huyu ndo anaruhusiwa sasa kuangalia ile misingi na kutuambia ni halali hiki ama ni halali. Sisi wengine wote tunanukuu walivyosema mashekhe. Pengine alhamdulillah tunatofautiana, labda pengine nikisoma mimi mambo waliosoma mashekhe na yafahamu, mwenzangu Sheikh Abdul ukisoma pengine huwezi kuyafahamu, lakini sasa wewe utasubiri mimi.
Nikunukulie nikwambie bana, hili ni haramu au hili ni halali, kwa sababu mashekhe wamesema 1 2 3. Nimefahamu kile walisema mashekhe. Si kila shekhe anayesimama mbele za watu amefikia daraja hii. Inawezekana shekhe akafikia hatua kubwa sana ya elimu na ya heshima na ya kukubalika, lakini akawa huko hajafika. Yeye ananukuu tu kwa mashekhe walio juu yake. Na hii wako wengi sana, mashekhe wako wengi, mashekhe wengi wanaingia katika kipengele hiki. Sasa misingi hii nilikuwa najaribu kufafanua hivi vitu tuvielewe. Misingi hii minne hii ndio inatengeneza kundi la Waislamu wanaoitwa Ahlu Sunnati wal Jamaa, watu wenye kuamini misingi hii kwamba Uislamu wetu sisi unasimama kwa misingi hii, Qur'ani namba 1 na Sunna namba 2, au Qur'ani na Sunna namba 1. Kuna baadhi ya wanawachuoni hawatofautishi katika Qur'ani na Sunna. Wanasema Sunna na Qur'ani ni kitu kimoja. Kwa sababu gani? Sunna na Qur'ani tunapata wahi. Hii yote ni wahi. Halafu ndio inakuja habari ya ijtihadi. Kwa nini hapa wanapatikana Ahlus Sunna wal Jamaa? Ahlus Sunna wal Jamaa hapa wanapatikana hivi. Hapa kwenye ijma kuna kitu kinaitwa ijtihad, ijtihadu sahaba, ijtihadi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili ipatikane ijma, lazima kuwe kumepatikana kwanza ijtihadi ya watu. Hiyo ijtihadi ikienda wote wakakubaliana, kama tulivyoeleza, hakuna aliyekwenda kinyume na wenzake, ndio inapatikana ijma. Sasa Qur'ani na Sunna, Mtume hivi vitu viwili hivi aliwafundisha maswahaba, na kuna maneno mengi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakielezea namna walivyokuwa wakisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ilifikia wakati wanasema kwamba walikuwa wakifundishwa aya 10 hawazivuki mpaka wazisome vizuri, wazijue, wazihifadhi, wazifanyie kazi. Maana yake nini? Maana yake maswahaba wa Mtume wanaielewa Qur'ani kuliko mtu mwingine yoyote. Maswahaba wa Mtume wanaifahamu sunna ya Mtume kuliko mtu mwingine yoyote aliyekuja baada yao. Tunaelewana jamani? Hapa sasa ndio ikaja kwamba Ahlus Sunna ni kina nani? Man hum Ahlus Sunna? Wanasema Ahlus Sunna ni wale watu ambao wamejifunga katika kuifuata Qur'ani na sunna la Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyofahamika na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliowafuata wao mpaka kufikia kwa maimamu wa madhehebu haya tunayofuata na watakao wafuata mpaka siku ya mwisho. Kwa sababu gani? Mtume alipoulizwa baada ya kuzungumzia swala la umma wake kwamba utagawanyika makundi 73, makundi yote ataingia motoni isipokuwa kundi moja. Akaulizwa hilo kundi moja ni lipi? Akasema, kuna riwaya tofauti. Kuna riwaya moja asema ma ana alaihi wa ashabi. Riwaya nyingine asema man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi, ni wale watu ambao watashikamana na msimamo niliokuwa nao mimi na maswahaba wangu. Hawa ndio ahlu sunnati wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa hawa kwa ulimwengu wa Kiislamu wa sasa hivi, achilia mbali ule kule nyuma, huko nyuma kuna watu wengi wanawakilishwa kwa kiasi kikubwa na madhehebu haya manne. Wafuasi wa Imam Abu Hanifa, wafuasi wa madhehebu ya Imam Malik, wafuasi wa madhehebu ya Imam Shafi, wafuasi wa madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Hawa ndio wanatengeneza kundi la Ahlu Sunna wal Jamaa. Nazungumza kwa ulimwengu wa sasa hivi, kwa sababu kabla ya hawa maimamu kulikuwa na watu wengi, kwa sababu kipengele cha maswahaba mpaka kufika kwao muda ulikuwa ni mrefu sana. Sio kwa maana kwamba Ahli Sunna wal Jamaa wanaanzia kwa maimamu hawa wane, hapana, kabla yao walikuwepo, lakini hawa si ndio waliorithi ule mtiririko wa Mtume na maswahaba, wakaja wakarithi mpaka hawa wakafika hawa maimamu wanne. Hakuna Muislamu hata mmoja anayemtuhumu imamu mmoja katika hawa maimamu wanne kwamba yuko nje ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa maana hiyo wafuasi wao wote wako ndani ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wafuasi wote wa madhehebu haya manne vyanzo vyao ni hivi hapa vinne. Kama wao vyanzo vyao ni hivi hapa vinne, hawa wanaingia katika Ahli Sunna wal Jamaa, kwa sababu moja katika misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni ijmaa, na ijmaa hii inatokana na ijtihadi ya maswahaba. Ijmaa ya kwanza haiishii hapo. Ijmaa ya kwanza imeanza kwa maswahaba. Na imeanza kwa maswahaba vipi? Kwa sababu baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kuna kitu wanawachuoni wanauliza, wakati wa Mtume kulikuwa na ijtihadi? Wakati wa Mtume ijtihadi ilikuwepo. Tuachane na ijtihadi ya Mtume. Ijtihadi ya Mtume na maneno mengi. Ijtihadi ya maswahaba wakati Mtume yupo ilikuwepo? Ijtihadi wakati wa maswahaba ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ijtihadi ya maswahaba, yani maswahaba kutafuta jambo la kisheria bila kuwa na aya ya moja kwa moja, bila kuwa na maneno ya Mtume ya moja kwa moja, wakafananisha kwa akili zao na misingi walionayo, wakajua hukumu ya jambo hili ni hii. Maswahaba walifanya. Lakini je, ilikuwa hii ijtihadi ni chanzo katika vyanzo vya sheria? Hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ijtihadi ya maswahaba ilikuwa inaishia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba aliyejitahidi wakati wa Mtume lazima baada ya ijtihadi yake arudi kwa Mtume. Kama Mtume, kumetokea hivi, mimi nikafanya hivi, inakuwaje? Mtume pale ndio anaamua. Atakachokiamua Mtume ndio hicho. Sasa hukumu haiwi tena ni ijtihadi, inakuwa ni sunna. Inakuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio ijtihadi ya sahaba. Kwa mfano, kuna sahaba mmoja anaitwa Amr bin al-As. Amr bin al-As, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa nafasi ya uongozi wa kikosi kimoja katika vikosi vya kivita vilivyokwenda sehemu vilivyotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kikosi hiki kilichotumwa, ndani ya kikosi hiki kulikuwa na Abu Bakar, kulikuwa na Umar na masahaba wengi wakubwa ambao sio level ya Amr bin al-As, yuko chini, lakini Mtume kamfanya ndio kiongozi. Haya mambo lazima Waislamu wayajue. Unaweza wewe ukawa mkubwa lakini ukawa uko chini ya mdogo kwenye jambo fulani. Wewe wala usifanye kwamba sasa huyu anamdharau huyu. Hiyo ndio utaratibu wa Uislamu. Mtume kamtuma Amr bin al-As kuwa kiongozi, na mtu akitumwa kuwa kiongozi yeye ndio kiongozi. Amr bin al-As akatoka na kile kikosi, wakaenda mpaka sehemu walipoagizwa. Walipofika pale, Amr bin al-As, masahaba kulikuwa na baridi sana, wakawasha moto ili wapate joto. Amr bin al-As akatuma mtu akasema, waambie wazime moto. Hakujali kwamba pale kuna Umar wala kuna Abu Bakar. Ambie waambie wazime moto. Wakazima moto. Baridi kawa kali. Akatumwa mtu tena, nenda kwa Amr bin al-As kamuombe ruhusa, ambie maswahaba mtu wanakuomba ruhusa wawashe moto, baridi kali. Alipofika mjumbe, Amr akamwambia waambie wasiwashe moto, na atakayeuwasha nitamtumbukiza kwenye huo moto. Huyu na Amr anawaambia maneno haya maswahaba kina Abu Bakari na Umar. Watu wakavumilia kwa sababu ni kiongozi kawekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakavumilia. Ilipofika alfajiri, wakati wa swala, Amr bin al-As alipata janaba, hakuoga, akaenda akatayammam, akaja akamwambia istau istau, akawapigisha swala. Hilo jambo likawa linakereketa watu kwenye moyo. Sasa mtu amepata janaba alafu ametayammamu, maji yapo, maana yake huyu katuswalisha na janaba huyu. Watu ikawa wamehifadhi tu hivyo vitu, watu wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza jukumu lao. Kufika watu wakaenda kushtaki kwa Mtume, Mtume bwana Amri katufanyia hivi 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 hivi. Amri akaitwa. Mtume huwa hana mambo ya kama tulionao sisi, unatoa hukumu tu. Mtume kamwita Amri, Amri bwana, hapo umeshtakiwa. Akashtakiwa jambo la moto, akaeleza jambo la moto kama Mtume, sisi tulikuwa ile sehemu tuliyokuwa tulikuwa chini, maadui walikuwa juu, tungeendelea kuwasha moto wangetuona na wangejua tuko wapi. Kwa hiyo ndio maana nilikataza habari ya kuwasha moto. Haya, kuwaswalisha watu na janaba ndio nini? Akamwambia Mtume, mimi sikuswalisha watu na janaba. Mimi nimepata janaba kweli, lakini nikatayamam. Kwa sababu gani umetayamam wakati maji yapo? Asema kwa sababu kulikuwa na baridi kali, yale maji ningeoga ningekufa. Kwa hiyo nikatayamam nikaswalisha watu. Mtume akacheka tukafaka sana, nendeni bwana. Sasa hii ilikuwa ni ijtihadi ya Amr bin al-As. Lakini je, tutasema hukumu ya kutayammamu wakati wa baridi tumeipata kwa ijtihadi? Hapana, hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndiye aliyethibitisha kwamba Amr bin al-As yuko sawa sawa. Kwa hiyo ni sunna. Kwa hiyo wakati wa Mtume ijtihadi ya maswahaba hakikuwa chanzo kinachojitegemea katika sheria, lazima kirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kuondoka Mtume, Mtume sasa hayupo. Sasa swahaba atapatwa na jambo huko, atajitahidi, alafu analirudisha wapi? Hakuna pa kulirudisha. Hapa ikaja ijtihadi ya masahaba, ikawa sasa ni moja katika vyanzo vya kisheria, chanzo kinachojitegemea. Lakini sasa wakati wa Abu Bakar radhiallahu anhu alitengeneza kitu kinaitwa ijtihadul jamai, ijtihadi ya kundi. Abu Bakar alikuwa akipata jambo zito katika sheria, anawaita masahaba wa Mtume wale waliokuwepo pale Madina ambao wanajulikana ni watu wa ilmu, anawaambia jamani, njooni hapa kuna moja, mbili, tatu, mnasemaje? Kila mmoja anatoa alichonacho, alichokihifadhi kwa Mtume kama kipo, kama hakuna, kila mmoja anatumia misingi iliyokuwepo. Mwisho wanakubaliana katika jambo fulani. Lile wanalokubaliana, ikawa hakutokea sahaba yoyote katika wale aliyepinga, hiyo ndio ikaja sasa inakuwa ijma as-sahaba, makubaliano masahaba. Makubaliano ya masahaba haruhusiwi mtu yoyote kuyaruka. Kuna maneno mengi. Je, ikiwa ni maneno tu ya sahaba au ni msimamo wa sahaba peke yake, wenzake hawakumkubalia, hayo maneno yanazungumzwa kwenye sheria ambayo muda wetu hauwezi kutosha kwa nini, lakini tunazungumzia ijtihadi ya sahaba, namna ilivyogeuka kuwa chanzo. Wakati wa Mtume hakikuwa chanzo, wakati wao Mtume ashaondoka kimekuwa chanzo, na ndicho kilichozaa ijma. Waliokuja baada ya maswahaba wakiangalia Qur'ani wamekosa, wameangalia sunna wamekosa, hawaanzi kujitahidi wao, wanaanza kuangalia maswahaba walisemaje. Wakiona maswahaba kuna kitu walisema na wakakubaliana, basi hicho cha maswahaba ndio kinachukuliwa. Ndio ijtihadi sahaba ikawa sasa nayo ni chanzo katika vyanzo vya ijma, na ijtihadi sahaba ndio imezaa ijma. Halafu wakikosa kwenye kauli ya maswahaba, hakuna anayejua kwamba kuna sahaba yoyote kasema chochote, ndio wao wanaingia sasa nao kwenye ijtihadi, wanaingia kwenye kiasi kama wao. Wakati wa tabi'in ikaja hivyo, mpaka wakati wa kina Imam Shafi ikaja, mpaka kufikia leo hii. Mpaka leo bado yanazuka mambo mapya, na haya mambo mapya yanahitaji tupate hukumu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapa anasemaje? Lazima mashehe wakae ima mmoja mmoja au kwa makundi, kutumia kiasi au njia nyingine za ijtihadi kuangalia hukumu ya jambo hili ni halali ama ni haramu, na kuwaambia Waislamu. Nayo ikipatikana makubaliano ya wanawazuoni wote wa zama zetu hizi kwenye jambo fulani, tutasema nayo ni ijmaa, lakini sio ijmaa sahaba, ni ijmaa ya wanawachuoni, na zipo ijmaa za wanawachuoni ambazo zimehifadhiwa katika masala mbalimbali. Sasa basi, sisi tunaoamini vyanzo hivi ndio tunaoitwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Naomba mniangalie vizuri hapa. Kuna Ahlus Sunna wal Jamaa, kuna Ahlul Hadith, kuna Ahlul Athar, kuna Majina yako mengi, ngoja mmalizie na hili. Kuna as-salafia. Jamani, haya yote ni majina yetu. Haya yote ni majina yetu sisi tunaoshikamana na misingi hii. Yaani usifikiri kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa ni chama ambacho labda kina mwenyekiti lazima uombe uwanachama, au Ahlul Hadithi au Salafia ni chama lazima uombe uwanachama, kuna mtu akuingize akuthibitishe, au ukifanya makosa akutoe. Hapana, utajitoa wewe mwenyewe kwa makosa utakayoyafanya hapa kwenye Qur'ani na Sunna na ijma na qiyas. Hapa ndipo utakapojulikana wewe umo ama haumo, na unaweza ukajipima wewe mwenyewe kwamba mimi nimo ama simo. Ama haya majina ni majina ambayo wanawachuoni wanayatumia kuwaita watu hawa wanaoshikamana na vitu hivi. Haijalishi wewe unatumia msamiati gani, wewe upo ndani ya Ahlus Sunna wal Jamaa, upo ndani ya hii Ahlus Sunna, al-Quran, as-Sunna, al-Ijma, al-Qiyas. Yoyote anayeshikamana na misingi hii, huyu ni Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini je, Ahli Sunna wal Jamaa hawezi kufanya makosa akawa amejitoa? Kwa sababu hapa kuna misingi. Lakini kabla hatujafika huko, kuna watu ni Waislamu, wanaitwa Waislamu au wanajiita Waislamu, lakini misingi hii hawakubaliani nayo yote. Kuna watu kwenye msamiati wao sunna hawana, wao wana Qur'ani, wana kitu kingine. Kuna watu Mtume Muhammad si mtume wa mwisho kwao, maana yake hata maswahaba wa mtume sio maswahaba wa mwisho kwao, wana maswahaba wengine. Hawa vipi wanaingia kwenye Ahli Sunna wal Jamaa? Watu ambao hawana sunna wana vitu vingine, wanaingia kwenye Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa Waislamu, moja katika vitu muhimu sana, tunagawanywa kwa sababu ya haya majina. Haya majina hapa, kuna watu wanacheza kama mchezo kuwaaminisha watu kwamba haya majina nyinyi hayawahusu, majina haya ni ya watu fulani, na hao watu fulani sio katika nyinyi, na ndio zinapatikana zile lugha, wale ni dini mpya. Wakati watu wenye dini mpya wanao na wanawakumbatia. Wewe uko madhehebu ya Imam Shafi'i, mwenzako yuko madhehebu labda ya Hanbali au ya Hanafi, nyote mnashirikiana hapa kwenye misingi hii, sawa? Anakuja mtu misingi hii hakubaliani nayo, wewe ndio unamfanya mwenzako huyu mwenzako unashirikiana kwenye misingi hii, wewe humtaki kwa sababu anakukosoa kwenye makosa yako. Tumesema sisi huku tunaweza tukafanya makosa, sote tuko kwenye misingi hii, lakini tukafanya makosa ya kwenda kinyume na baadhi ya misingi. Sisi tunakosoana, lakini tukiwa sisi ndugu tunakosoana kwamba hapo unapokwenda wewe sipo, lakini makosa haya kweli yakizidi, unaweza ukaenda mpaka ukawa umejitoa. Sasa usisubiri tangazo kwamba fulani hayumo au fulani yumo. Jipime wewe mwenyewe, ukoje na Qur'ani, ukoje na sunna ya Mtume, ukoje na hii misingi yote ya Ahli Sunna wal Jamaa. Na Ahli Sunna wal Jamaa jamani, ndio hawa wanaoitwa. Ukisikia sisi ni Ahlul Hadith, usifikiri ni jina jipya, ni majina yetu. Wanawachuoni kuwa na usulubu, kila mmoja anatumia neno mwenyewe analolipenda, lakini wengi wanatumia neno Ahli Sunna wal Jamaa. Na Ahli Sunna wal Jamaa ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahusia baadhi ya maswahaba kwamba washikamane na hii misingi, na watu wakikhtalifiana basi ashikamane na ili kundi linaloshikamana na misingi hii. Mtume ndio akaulizwa, jamani ndio kina nani?
Ndio akasema wale watu ambao watakuwa kwenye msimamo wangu mimi na masahaba, ndio watu wakashika ahlu sunna wal jamaa, watu wanaofuata sunna ya Mtume na kundi la masahaba au kundi la waja wema, ndio ahlu sunnati wal jamaa. Wengine wakaja wakasema hawa wanaitwa ahlul hadith, wengine wanasema wanaitwa ahlul athar, wengine wakaitwa as-salafia. Nini salafia? Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa si walikuwepo kabla yetu sisi? Kila mtu hapa ana watu wako juu yake. Mtoto kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha hii tunayoitumia hapa, mtoto baba anaitwa salaf kwa mtoto. Yaani we baba yako ni salaf yako, babu yako ndio salafu zaidi, babu ya babu yako, hao ndio salafu wako, sawa? Wewe nawe mtoto wako huko atasema salaf, anaanzia salafu, wewe ndio salafu yake, na ataendelea juu. Mjukuu naye ataanza kwa baba yake, baba yake ndio salafu yake. Salafu ni mtu aliyokuwa kabla yako, ndiyo maana ya salafu. Sasa hawa masalafu au watu tunaojiita masalafu, tunajiita masalafu kwa nini? Sisi tunajiita salafu kwa sababu gani? Kwa sababu ya msingi huu. Uislamu wetu sisi tunajitahidi tufahamu kama walivyofahamu waliotutangulia, waliokuwa kabla yetu, ambao ni masahaba, na kuna maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kushikamana na hao na mwenendo wao. Kwa hiyo sio jina kwamba labda ni chama, ni jina tu la kilugha lililotoholewa katika lugha ya Kiarabu. Kwa maana masahaba si ni watu wametutangulia sisi, kwa hiyo ni masalafu wetu. Imam Shafi si mtu ametutangulia sisi, Imam Shafi ni salafu wetu. Ndio maana utakuta kila mtu ana mtu anamuita salafu. Sisi leo tunaweza tukasema Imam Nawawi ni salafu kwetu. Imam Nawawi anasema Shafi'i ni salafi kwake. Shafi anasema Imam Malik ni salaf kwake. Imam Malik anasema Abu Hanifa ni hivyo. Tunakwenda hivi mpaka tunafika kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jamani, hakuna swala la dini mpya. Tujipange sisi kama Waislamu kuiangalia misingi ya dini yetu ili tuweze kuitekeleza dini yetu na kuambiana pale panapofaa kuambiana kama tulivyoelekezwa. Tuna swali au niendelee?
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.